Iran inakabiliwa na hatari ya kurejeshewa vikwazo vya Umoja wa Mataifa ndani ya wiki chache zijazo iwapo haitarudi mezani kwa mazungumzo kuhusu mpango wake wa nyuklia na kuruhusu ukaguzi wa kimataifa katika mitambo yake. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya habari vya kimataifa, mataifa matatu ya Ulaya, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza, yameiambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa yako tayari kutumia utaratibu maalum unaoitwa snapback kurejesha vikwazo endapo Iran itaendelea kukiuka masharti ya mkataba wa nyuklia mwaka 2015 maarufu kama JCPOA. Mkataba wa JCPOA uliosainiwa mwaka 2015 uliipa Iran nafuu ya vikwazo kwa sharti kwamba izuie na kudhibiti mpango wake wa nyuklia chini ya uangalizi mkali. Lakini baada ya rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump kujiondoa kwenye mkataba huo mwaka 2018, Iran ilianza kuongeza kasi ya urutubishaji wa madini ya uranium, hatua iliyosababisha wasiwasi kwamba taifa hilo linaweza kufikia kiwango cha kutengeneza silaha za nyuklia. Vikwazo vitakavyorejeshwa vitahusisha marufuku ya biashara ya silaha, vikwazo kwenye urutubishaji wa uranium, kuzuia Iran kupata teknolojia ya makombora, pamoja na shinikizo kubwa kwenye sekta ya mafuta na fedha. Wachambuzi wanasema hatua hii italichukua siku 30 kutekelezwa, lakini changamoto ipo kwa sababu Urusi itachukua urais wa Baraza la Usalama mwezi Oktoba na inaweza kuziba njia ya utekelezaji. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, amewaonya mawaziri wenzake wa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza kwamba kuchochea snapback kutaleta matokeo makubwa. Vyanzo vya ndani vya Iran vimeeleza kuwa Tehran inazingatia chaguzi kali ikiwemo kupunguza zaidi ushirikiano wake na shirika la IAEA, kujiondoa kwenye mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia NPT na kuorodhesha nchi hizo tatu za Umoja wa Ulaya kama mataifa hasimu, jambo litakaloruhusu jeshi la Iran kukagua meli zao katika Ghuba ya Uajemi na Bahari ya Oman. Kurejea kwa vikwazo kutaathiri vibaya uchumi wa Iran kwa kupunguza upatikanaji wa euro na kuathiri sekta muhimu kama dawa. Hata hivyo, wachambuzi wanabashiri kuwa China, Iraq na Umoja wa Falme za Kiarabu zitaendelea kudumisha biashara na Iran, jambo linaloweza kupunguza maumivu ya kiuchumi. Mgogoro huu wa nyuklia unazidi kupamba moto huku dunia ikisubiri kuona kama mazungumzo yajayo yatazuia kurejea kwa vikwazo au yatachochea mzozo mkubwa zaidi katika Mashariki ya Kati.